Bana zimekuwa zikifanya vizuri sana, kila mmoja alikuwa ameonyesha ufundi wa aina yake katika kutoa hizo album ambazo zimekuwa zikifanya poa. Sasa hizo album bana zimepokelewa vipi na mashabiki kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii? Tunaweza kuona mashabiki waliweza kuzipokea hizo album kupitia different platform ambazo walikuwa wanaziangusha hizo album bana, zimeweza kupokelewa vipi? Mimi nakuletea top 10 ya ngoma 10 ambazo album 10 ambazo zinafanya vizuri kwenye mtandao wa Audiomack Tanzania. Nataka kujua album gani ambayo imeweza kushika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na hadi nafasi ya 10. Tuanzie hapa, then tutakuja kuzi count mpaka nafasi ya kwanza kuweza kujua nani ambaye ameweza kushika nafasi ya kwanza, lakini pia nafasi ya pili. By the way, mimi naitwa Chris JR msanuaji, let's go. Nafasi ya 10 kutoka mtandao Audiomack, kwake Chino Kid inaitwa Sumu, moja ya albamu ambayo iliweza kuzinduliwa pale Ifakara Morogoro, au sio bana? So nafasi ya tisa inaitwa TP yo bana, TP and Tap ya kwake Benso kutoka Kenya. Nafasi ya nane inaitwa Love Season, of course ina kwake Ibla ya bana, aliweza kuachia mwezi wa pili ikiwa ni mwezi wa Valentine. Nafasi ya saba inaitwa Therapy ya kwake Jay Melody ambayo ina mikwaju 18 humo ndani. Nafasi ya sita inaitwa Starter ya Alikiba ambayo ilikuwa ni EP hiyo bana, lakini nafasi ya tano ni Plenty Love ya kwake The Ben hiyo bana kutokea pale Rwanda, imeweza kufanya pia vizuri kwenye Audiomack, lakini TBO ya kwake Rayvanny imeweza kukamata nafasi ya nne na Take Away the Pain ya kwake Darasa imeweza kushika nafasi ya tatu na Peace and Money miliki ni Zuchu inaitwa Peace and Money, moja ya albamu ambayo imeweza kupatikana vizuri na kuweza kufanya vizuri kwenye mtandao wa Audiomack Tanzania. Ya kwanza ni The God Son kutokea King Bayo kutokea Bad Nation, namzungumzia bana Marioo ambaye of course licha ya kuwa midomoni mwa watu wengi sana kwamba ya bana alichokifanya kwenye show The Trace it was not good, lakini kwake Marioo haijawa case kabisa, ameendelea kufanya vizuri na ameendelea kusumbua kinoma kwenye digital platform mbalimbali za kusambazia muziki. Mimi naitwa Chris JR msanuaji, keep enjoying.